Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, naomba nikukaribisha katika kipindi kingine cha Harakati za Niggar ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu. Kipindi hiki cha Harakati za Niggar huwa tunakuangazia mambo ya aina mbalimbali ya kijamii yanayoelimisha jamii hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Na kuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Oscar Nyerere, unaweza kuniita King of Voice. Leo tutakwenda kuangazia mambo yanahusu jamii yetu, lakini mambo haya sijui ni mambo ya aina gani, mimi sifahamu, lakini na wewe pia ufahamu, lakini ni mambo yanayohusiana na jamii, kwa sababu kipindi chetu hiki kinahusiana na mambo ya jamii. Moja kwa moja sasa nikupeleke kwa mwanaharakati mwenyewe Mr. Niggar ambaye atakwenda kutuambia mambo gani yanahusiana na mambo gani, amini mambo gani ya kijamii ambayo yaliyotuzunguka, aweze kutueleza kinagaubaga zaidi. Karibu sana Mr. Niggar.
Naam, asante sana Oscar Nyerere, na leo nakwenda kuangazia juu ya swala zima la hekima.
Naam.
Najua jamii yetu hii sasa hivi imekuwa ina mapungufu ya hekima na inapelekea wanashindwa kufanya maendeleo yao vizuri na wanafeli katika masuala ya kwenda mbele kiuchumi na mambo mengine yanayohusu jamii.
Mm. Mm.
Zama zimebadilika tunajua, hekima ya watu wa kale na leo tofauti kabisa. Na hekima unajua ni swala ambalo Mwenyezi Mungu ndio anatoa kwa binadamu.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni jinsi gani binadamu anaweza kuitumia hekima imsaidie kufaulu katika mambo yake.
Mm. Mm.
Sasa leo nakuangazia juu ya hekima, tutajua maana ya hekima na tuitumie vipi ili iweze kutusaidia.
Mm.
Sasa tunakwenda kuangalia hekima ni nini. Hekima ni uwezo bora unaoonekana juu ya ujuzi, asili ya watu na vitu.
Mm.
Sasa hekima moja kwa moja tunapata kwamba inaweza ikawa ni uhodari wa mtu kufanya matendo bora na yakamletea mafanikio chanya, au sio?
Mm.
Lakini kiuhalisia tunakuja kuona kwamba hekima moja kwa moja imeambatana na mafanikio. Bila hekima kumbe mafanikio yatachelewa sana. Kwa hiyo tuihase jamii iweze kutambua juu ya swala zima la hekima. Lakini katika mtazamo wangu Oscar, hekima haiko peke yake. Hekima haiwezi kusimama peke yake. Hekima ili iweze kumsaidia mwanadamu vyema zaidi lazima iambatane na saikolojia, kwa sababu saikolojia ndiyo inayoweza kumpatia mwanadamu furaha na afya bora, vile vile amani. Endapo kutakuwa na upungufu wa saikolojia, Oscar, amani haiwezi kupatikana, amani haiwezi kuwepo. Na ndio maana tunakuja kuona kuna baadhi ya watu wanajaribu kuwa tofauti na watu, lakini kinachopelekea ni nini? Mapungufu ya nini? Ya saikolojia. Kwa hiyo mtu anaweza akawa tajiri, ana mali nyingi, lakini akaikosa furaha ya kuishi kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa saikolojia. Kwenye familia kukawa na shida. Familia ndani mle hakukaliki kati ya mke labda na mume, labda kule kwenye mali, mali haziendi kwa sababu ya nini? Mapungufu ya saikolojia. Hekima inakusaidia wewe kupata, lakini kitakachosababisha wewe usonge mbele ni saikolojia, ambayo nakwenda kuielezea kwamba saikolojia ni nini na saikolojia imepatikanaje na inamsaidiaje mwanadamu. Sasa moja kwa moja nakwenda kuelezea maana ya neno saikolojia ili watu waweze kuelewa zaidi. Saikolojia ni nini? Saikolojia ni karama aliyepewa mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili iweze kumsaidia kuwa na usawa hapa duniani. Vile vile imsaidie kubashiri mitazamo ya viumbe na mazingira. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba saikolojia iko pamoja na hekima kumsaidia mwanadamu. Ukiwa na hekima peke yake ukashindwa kuwa na saikolojia, kuna namna utaenda pale, lakini utaenda upate ugumu kidogo wa kusonga.
Mm.
Lakini ukiviambatanisha vyote vitakusaidia zaidi Na zaidi na zaidi. Kwa hiyo sasa, namna ya kujenga saikolojia, kuna namna tofauti tofauti zinaweza zikakusaidia kujenga saikolojia. Unajua saikolojia tumesema kwamba ni kitu ambacho tayari Mwenyezi Mungu ndiye alishampa kila mwanadamu. Unajua Mungu anatoa kwa wote. Kwa kama Mungu anatoa kwa wote, ni jinsi wewe utakavyotumia kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu ametoa, wewe unajiongezaje, unaiongezaje ili iweze kukusaidia zaidi kwenye kusonga. Kwa hiyo kitu ambacho kinajenga saikolojia tunakuta kwamba ni kwanza muda. Ukiweza kuheshimu muda, saikolojia yako itakuwa inaimarika wakati na wakati, kwa sababu utawaza vema kwa kile ambacho unakwenda kutenda, kwa sababu unawaza ndani ya muda. Lakini pia kuamka asubuhi ni swala ambalo linasaidia sana kutengeneza saikolojia ya mtu. Na maanisha asubuhi ya alfajiri saa 11 ukiwa umeamka ukaweza kutoka nje kupigwa na upepo wa nje, aidha unafanya mazoezi au unafanya shughuli nyingine yoyote isiyokuwa ya karaha ya kulazimishwa labda, huwa unaweza ikakusaidia kutengeneza saikolojia yako. Lakini pia utulivu. Ukipata sehemu ya utulivu, utulivu huwa unasaidia sana kujenga saikolojia ya mwanadamu. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kinajenga saikolojia, chakula. Chakula kinasaidia sana kujenga saikolojia. Mtu unapopata chakula kwa wakati, yani unakuwa haupati zile stress za kuhusu njaa. Kwa kweli saikolojia yako inajengeka. Lakini pia kuna design ya vyakula ambavyo vinaweza vikakusaidia zaidi kama mboga za majani. Mboga za majani zinasaidia kwa kiwango kikubwa sana kutengeneza saikolojia ya mwanadamu. Kwa hiyo ningependa kushauri, sasa hivi kuna mapungufu sana ya saikolojia kwa jamii yetu. Sasa jaribu kutumia hizo mbinu ambazo nimekupa ili ziweze kusaidia kukuweka vizuri kisaikolojia. Ukiwa vizuri kisaikolojia, hautogombana wewe na mkeo kwa sababu uko vizuri kisaikolojia. Hata akukwaze namna gani, saikolojia yako itakusaidia pamoja na hekima kuvuka pale ambapo inatakiwa uvuke. Lakini pia hata katika mambo ya kiuchumi inaweza ikakusaidia. Kama una biashara yako, labda unayumba, ukitengeneza saikolojia yako vizuri, saikolojia inakusaidia kwenda vizuri, kwa sababu utawaza perfect, utawaza vizuri pale ambapo inatakiwa ufanye, kwa sababu tumeshagundua kwamba saikolojia inamsaidia mwanadamu kubashiri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba utakapotengeneza saikolojia yako vizuri itakusaidia hata kwenye mambo ya nini? Ya kiuchumi, lakini hata kifamilia. Kifamilia nimeshataja familia ya mke na mume, lakini kuna familia ya ukoo. Kutatua changamoto za familia panataka hekima, lakini uwe vizuri kisaikolojia, uweze kubashiri mambo ambayo yanaweza yakajitokeza mbele. Kwa hiyo saikolojia ni muhimu, hekima ni muhimu. Nafikiri ndugu mtazamaji utakuwa umepata kitu kidogo katika hiyo elimu ya hekima, lakini pia saikolojia. Tumejua maana ya saikolojia, tumejua maana ya hekima.
Kwa hiyo manake saikolojia ni kama multipurpose, yani iko kote kote.
Iko kote kote. Saikolojia iko kwa kila mwanadamu. Yaani hii saikolojia unayoona watu wanasoma, wanafanya kuongeza, lakini Mwenyezi Mungu alishaitoa kwa
Automatically kwamba mtu anayo.
kwa kila mwanadamu kwamba wewe umezaliwa basi una saikolojia. Ni jinsi gani utaweza kuitengeneza saikolojia yako ili iweze kukusaidia vizuri. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumza hapo kwamba unaweza ukajitahidi kuamka asubuhi, kufanya mazoezi kidogo, lakini pia utafute utulivu, upange muda katika mambo yako, inakusaidia sana kujenga saikolojia. Na itakusababisha ufanikiwe pale ambapo unakwenda kufanya. Saikolojia inasaidia kubashiri kitu ambacho kinaweza, kwa mfano Oscar, mfano mzuri, siwazungumzii vibaya, lakini tunaongea hawa watumishi wa Mungu. Wapo baadhi wana uwezo wa kimungu, lakini wapo baadhi wanatumia zile za kubashiri, wanatumia saikolojia kugundua changamoto ya mtu Yaani mtu anaweza akaenda pale Ajili ya changamoto fulani, lakini yule mtumishi akimtizama Oscar, anamuona kabisa kwamba yule mtumishi ana tatizo fulani, labda ametoka nyumbani sio kuzuri, amegombana labda na familia.
Uliokuwa nayo ya. Ambayo yeye anayo. Mm. Mm. Kwa maana ya msharika sasa.
Sasa yule mshirika sasa yeye anafanya anatumia saikolojia.
Mm. Mm.
Anamwambia sasa, wewe leo umetoka nyumbani umegombana na familia, uongo kweli? Kwa sababu anatumia saikolojia, anafanya kubashiri kwa yule mshirika wake, na mshirika anasema sasa huyu ndio mtu wa Mungu mwenye roho, lakini kumbe anatumia nini?
Mm. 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 Yaani kama bahati nasibu.
Saikolojia. Kwa hiyo anaweza akatumia mtu mwingine yoyote anaweza akatumia kumbashiria mtu kama saikolojia yake itakuwa imesimama vizuri.
Saikolojia ambayo kumbe kwa mtu mwingine yote anaweza akatumia. Mm. Mm. Mm.
Siwasemi vibaya watumishi wa Mungu, lakini nimechukulia mfano baadhi, sio wote, nimesema baadhi.
Mm. Tumezungumzia katika baadhi, wewe umezungumzia baadhi. Mm. Mm.
Unajua kwenye
Tafsiri.
mtu asije akatafsiri vibaya kwamba labda jamani, naomba radhi sana kwa wale ambao mtanielewa tofauti.
Mm.
Nimezungumza kwa mfano ili yule anahitaji kupata elimu aweze kunielewa vizuri zaidi.
Eh.
Tumechukulia mifano.
Mm.
Naam.
Tunakushukuru sana Mr. Nigga, umeweza kutudavulia vizuri hekima ikoje, namna gani hekima unaweza ukaitumia vizuri na ikakufaidisha, lakini hekima hiyo kama ukiitumia vibaya itakuingiza kwenye hasara.
Naam, naam. Mm. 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 Sahihi.
Maanake hekima ni kama ulimi, ulimi namna utakavyoutumia basi ndivyo utakavyokuletea matunda na ndivyo utakavyokuletea hasara.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia moja kwa moja tukaja ikatupeleka moja kwa moja katika psychology.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi umezungumzia vitu viwili kwamba psychology pamoja na hekima, lakini lengo kubwa ilikuwa ni hekima, ilikuwa ni hekima, yes.
Ndiyo. Lengo kubwa ilikuwa ni hekima, lakini sasa tukaja kuona kwamba hekima peke yake haiwezi ikafaa, lazima saikolojia nayo tuizungumzie ili iweze kusimama vizuri na hekima kumpatia mwanadamu mafanikio.
Mm. Itumike hapo. Okay. Sawa. Naamini mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Harakati za Mr. Nigga utakuwa umejifunza vingi vingi vingi, na mimi nikiwepo mmojawapo nitakuwa nimejifunza vingi sana kupitia kipindi hiki cha Harakati za Mr. Nigga. Usikose kusubscribe channel yetu ya Harakati za Mr. Nigga uweze kujifunza au kupata elimu ambayo itakapanua mawazo yako, itakayekujenga pia kisaikolojia. Inawezekana pia mwingine unapita katika wakati mgumu, unafikiria kwamba niende wapi, nani wa kunishauri, kwa sababu siku hizi wanasema kwamba kumuona mwana psychology lazima uweze kulipia ndio, lakini na ushauri
Na ushauri Oscar tunatoa bure.
na ushauri kama ulivyoweza kumsikia
Ushauri tunatoa bure, na ukitaka tukufundishe pia tukupatie saikolojia kama saikolojia tunakupatia. Ukitaka tukupatie hekima kama hekima tunakupatia. Kuna namna tunaweza tukakaa na wewe tukakuweka vizuri na ukapata kwa vizuri.
kwa hiyo ukafanyiwa cancel na nini. Basi mimi nafikiri utakuwa umejifunza vingi sana, utakuwa umejifunza vingi sana, lakini pia tuwashukuru wadhamini wetu Shabibi Busline, lakini tuwashukuru pia wadhamini wetu K4A Security ambao wameweza pia kudhamini kipindi hiki. Hadi wakati mwingine tena, tukutane Ijumaa ijayo panapo majaliwa. Mimi naitwa Oscar Nyerere. Bye bye.